Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama maw'idhatan balighatan dharafat minha aluyun wa wajilat minha alqulub. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa mawaidha. Mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulullah, haya maneno yako ni mazito mno, mbona kama vile ni maneno ya kuaga? Faausina, tunaomba utuhusie. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza ninakuhusieni kumcha Allah azza wa jal, wasam'i wattaa, na kusikiza na kutii, yani kwa viongozi. Wa in kana abdan habashia, hata akiwa kiongozi wenu ni mtumwa. Fa innahu man ya'ish minkum, kwa hakika atakayeishi katika nyinyi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi, khilafu nyingi katika Uislamu. Mizani yetu na kamba yetu ni ipi baada ya kuona hali hii? Fa alaikum bisunnati, juu yenu kushikamana na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna na mwenendo wa khulafai rashidin. Tamassaku biha, shikamaneni nazo. Wa addu alaiha bin nawajidh, yani leo uking'ata kitu ukashikilia kwa magego inakuwa mtu ni ngumu kuchomoa kwenye mdomo wako. Sasa Mtume akapigia mfano sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum, lakini ole wenu, wa muhdathati al-umur, jihadharini na mambo yenye kuzushwa kwenye dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika ya kila kinachozushwa kwenye dini ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Amesema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wasalafu qadiman la yutliquna isma sunna illa ala ma yashmulu dhalika kulla, wema waliotangulia walikuwa hawatamki neno la sunna wakakusudia isipokuwa wanakusudia yale ambayo yanajumuisha hayo yote. Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, mfumo wake katika aqida na katika ibada, iwe ni vitendo, iwe ni kauli, iwe ni wajibu, yote hivi ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, fuateni muongozo wangu. Kwa nini? Yuhibbukumullah, mkinifuata mimi itakuwa ni sababu ya Allah kukupendeni nyinyi, sio kukupendeni tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Hasan al-Basri anasema, kana alamatu hubbihi iyahum ittibaa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa alama ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapenda waumini na masahaba ni kule kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiwa na sisi tunataka kupendwa na Allah na kusamehewa madhambi yetu, tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatuzanu alaqwalu wal a'malu biaqwalihi wa af'alihi, yanapimwa maneno ya mtu na vitendo vya mtu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wangapi katika sisi leo maneno yetu na vitendo vyetu vitawekwa katika mizani hiyo ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake vikawa sambamba? Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni huyu mtume ili muweze kufaulu. Wallahi hawezi nadi mtu wala kupata uongofu siku ya Kiyama isipokuwa akilazimiana na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda komba na Mtume, tambua kwamba umekosa njia ya kuongoka.